Anasema ameruhusu maandamano. Na huyu Chifu Mwashinga nataka nije nimjibu, mimi ni msafu wa original. Tutamueleza uchifu ni nini. Hii habari ya kuja kutubabaisha mjini hapo nasema mimi ni mwenyekiti wa machifu haipo. Sisi tunajua kabisa uchifu mtu anazaliwa nao na ana eneo rasmi ambalo analisi na anaendesha eneo hilo. Unapozungumza swala la chifu mkubwa ni mfumo tu, yuko kule ambako sisi tunamjua. Sasa yeye anataka kutuletea udalali mjini hapa ambao mimi naamini kabisa tutaamua kusimama naye jukwani ili tuanze kumwanika. Kwa hiyo mimi siko tayari kabisa kukubaliana kwamba hawakuona hili zoezi. Waliliona. Sasa tunachoshangaa ni kwamba RPC anakuja kupokea ugeni wakati tuna shughuli nyingine kubwa ambayo inaendelea. Kwa hiyo haya mambo yapo. Nakubaliana na wewe kwamba ni kweli kabisa hapakupaswa kufanya vitu vya namna hiyo, lakini kwa sababu ya hujuma na zile helmet, wana helmet bado wana yale mazoea ya Kimagufuli kwamba mtu yoyote akisimama anaweza kafanya. Na hii ilifikia mahala paka balozi wa Chama cha Mapinduzi anaweza akampigia RPC, akampigia OCD. Oh, kuna mtu wa Chadema anapita huku, alafu paka askari anakwenda. Sasa hivi hiyo habari haipo. Kwa hiyo ni vizuri mkuu wa mkoa akajua hilo, ni vizuri mkuu wa wilaya akajua hilo, ni vizuri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akajua hilo. Waache serikali kwenye dola ifanye kazi zake, wasiingilie. Haya ndio mambo ambayo jana wamempatia shida RPC hapa, mpaka anafika mahala sisi wenyewe tukawa tunajaribu kuhakikisha pite, lakini ilishindikana kwa sababu watu wana hasira zao, watu wanalalamika maji, watu wanalalamika ushuru, watu wanalalamika takataka zinalipwa takataka hapa mjini. Mwingine analipa 10,000, mwingine shilingi 2,000, mwingine shilingi 3,000. Watu wana hasira, wanaona eneo lao linaendeshwa bila utaratibu, kama vile hatuna madiwani, hatuna halmashauri, hatuna mbunge, yani Mbeya papo papo tu. Kwa ndio hali halisi.